Unasema kuwa tingazi.
Naweka tahadhari pia kwa daraja la Dumila. Kwamba pia tufanye kila linalowezekana, tuchukue tahadhari pale Dumila. Haya madaraja yote ambayo yakichukuliwa kwa nature, kwa namna Morogoro ilivyo, unakata kabisa mawasiliano ya binadamu, ya magari, ya hamna, yani mara moja tunatengeneza visiwa kwa mafuriko haya. Lazima tuanze kuchukua tahadhari na mapema. Lakini ni washukuru kwanza sasa hivi kwamba mmeshafanya tathmini. Kesho nimeomba nikamwasilishie taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutakamilisha pia taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Tumeshawasiliana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, nimempelekea taarifa Mkurugenzi Mkuu wa TANROADS Mohamed Besta. Nachotaka ni kwamba Patrick, wewe na timu yako msiende kwa uchache mnaotaka kwenda nao kwa sababu ya uwezo wa TANROADS mkoa. Hapana, hili ni tatizo kubwa, watu wanaathirika sana. Kwa hiyo kama utahitaji mashine za ziada, utahitaji malori ya ziada, chochote kinachohitajika, ndio maana tumekuja kuona ili sasa jambo hili nalibeba mimi, sio lako tena, kwa sababu wananchi wangu aliyonikabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, hii karaha inawafanya maisha yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo hili sasa limekuwa langu, ndio maana naomba taarifa kwa ukamilifu wa nini kinachohitajika. Kesho nikiwa Dodoma niende nikazione mamlaka zote zilizopo ili watusaidie hili jambo limalizike mara moja. Kwa hiyo kama hili korongo linatakiwa kujazwa ndani ya siku 6, basi ndani ya siku 3 usiku na mchana uje umeme, yaje majenereta, yaje magari, yaje nini, vifusi visombwe kutoka popote duniani, ipigwe siku 3 watu wamalize badala ya siku 6.
Lakini pia tumekuwa tuna hofu ya mto Mkondoa kwa sababu maji ni mengi na kinachoonekana kina cha maji kikiongezeka kidogo tu kuna hatari ya maji sasa kuenda katika makazi ya wananchi. Kwa tunaamini kwamba taasisi zinazohusika napo pia watafika ili kwenda kuona namna gani ambavyo tunaweza tukachukua jitihada za haraka na za dharura. Kwa upande wa Mikumi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umetoka na umeona tokea jana, napo pia mawasiliano yetu yamekuwa ni ya shida, lakini vile vile yamekatika kabisa kabisa. Lakini tunashukuru watu wa TANROADS kwa kazi kubwa ambayo wameifanya tokea jana, lakini na leo kwa ujumla. Hali ilikuwa ni mbaya kwa siku ya jana kiasi kwamba hata baadhi ya wananchi walilazimika kusitisha shughuli zao za kawaida. Mwisho nikushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuandaa ziara hii. Tunaamini kabisa kabisa ujio wako sasa itakuwa ni sehemu ya kuongeza mawazo ya pamoja ili kuona namna gani ambavyo hapa ambapo tuko leo basi tunaweza tukatoka na shughuli hizi za kijamii kuweza kurejea.
Tunakadiria ndani ya siku 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa tumefungua hapa ili wananchi waendelee kupita. Lakini kwa sasa kwa mpango tulionao tunataka kujenga kivuko cha waenda kwa miguu ambao kitawezesha wale wanaotumia usafiri wa pikipiki na waenda kwa miguu kuweza kuvuka. Lakini kwa wale wanaotumia magari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataendelea kusubiri mpaka pale tutakapokuwa tumemaliza kurudishia hapa palipoharibika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.